Kwingineko, polisi wanachunguza iwapo kuna uhusiano wowote kufuatia kifo cha raia wawili wa Nigeria katika mtaa wa Kilimani hapa Nairobi. Mapema siku ya Jumapili, Ademuwajimi Courage Maxwell alisemekana kuruka kutoka ghorofa ya 7 na kufariki, huku siku 4 baadaye kwenye maombolezi ya mwenda zake jamaa mmoja alianguka na kufariki, kisha wengine wawili wakikimbizwa hospitalini na kuruhusiwa na kabla ya kuzuiwa na polisi. Ali Manzu na taarifa hiyo kwa kina.
Mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi umegonga tena vichwa vya habari kwa taarifa za kusikitisha, ambapo bwana mmoja kwa jina la Ademuwajimi Courage Maxwell, raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 23, adaiwa kujirusha kutoka ghorofa ya 7 na kufariki. Ima alisukumwa au alijirusha ni jambo ambalo linachunguzwa kwa sasa, ila polisi walipata dawa inayoaminika kuwa ni ya kulevya.
There's one who died in the earlier apartment. Here is believed to have jumped from the 7th floor of the apartment. And in that case, there are some drug that was recovered. We were able to identify cannabis sativa, which is a commonly used drug.
Moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi, marafiki zake walikutana usiku kwa maombolezi katika nyumba moja mtaani humo saa chache kabla ya usiku wa manane.
Jana they were making a lot of noise. So nilikuja na nikazima stima. Yeah. Baada ya kuput off power, kuja wakaniangalisha wakasema hawatapiga kelele, nikawarudishia stima, alafu nikatoka kitu saa 2:30.
Walioshuhudia waliarifu polisi kuwa mwathiriwa ambaye hajatambuliwa kwa sasa alikuwa jikoni akiandaa chakula na wenzake 20 kabla ya kuanguka na kuitiwa ambulansi, ila kabla ifike alifariki, huku wanaume wengine wawili wakianguka pia.
We have not done the post-mortem, but once we do that, we will be able to send the exhibits to the analysts to tell us what exactly may have caused this kind of death.
Polisi inaendelea kusema kuwa walipofika sehemu ya tukio kulikuwa na watu watano pekee, wakiendelea kuwazuia wanawake watatu ambao ni raia wa Kenya na bwana mmoja wa Kinigeria kwa jina la Kebor Kamara Omar.
We have 3 ladies and one Nigerian national who are in custody. They are assisting with the investigations, but so far we have not established what is likely to have caused the death of the deceased.
Sasa polisi inajaribu kubaini iwapo ilikuwa ni mihadarati kuwa chanzo cha vifo vya raia hao wawili wa Nigeria. Ali Manzu, KTN News.
Na tukiingia kwenye masuala ya elimu, mtazamaji, ni kuwa utachukuliwa hatua.